Mama Samia wako kambowa wakoterwa wa isiwe wayangwa waiwe Mama Samia iwe oba mwana kwa tata.
Sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye!
Watu wote wajumbe wamewachagua kuja hapa waombe kura waweze kuhakikisha wametekeleza miradi yote ya maendeleo wilaya ya Kyerwa. Sasa niwape mfano mmoja. Wenzetu wanakuja, lakini nisaidie hata wewe kwa akili yako ya kawaida. Niambie vyama vya upinzani ofisi yao iko wapi wewe unaokwenda kumchagua?
Haipo.
Kwenye wilaya hii nzima tuambie ofisi yao iko wapi?
Haipo.
Huyo mtu anakwenda kuhudumia kupitia wapi? Ananana hiyo kwenda naye. Hao ni wababaishaji, achana nao. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Samia we abandi bati yorima e amabarago gona gekitinwa. Mama Samia iwe iwa urira iwa wa kanyuka iwe okutuka.
Kama jingara ndege nimetuliza na pamlongo jamani, kuna wale bandugu wanahanyanya kuleta upinzani, wanatetemeka Nsekela na kampinzani tena abagui kabila, jinsia wala dini, wote sawa, wale matajiri na pia masikini. Hey, kafungua na uwanja Nsekela, mimi nimemkubali, ndao ya kutosha pamlongo, kweli huduma za kutosha kwa Nsekela kibao kibao, ataongeza madarasa na walimu kibao kibao, Nsekela kweli chapa.
Tulete zawadi sasa, tulete zawadi. Tulete zawadi. Mwenezi, suluhisha huko. Haya, tulete zawadi sasa. Sudi walete kwa ngoma moja ya Nsekela, walete zawadi hapo.
Namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta Namleta Mama Samia, namleta Suluhu Hassan, namleta Amiri Jeshi Mkuu, mtetezi wa wanyonge, mpenda.
Mashine kubwa ile ambayo haina mashaka. Amka uje kijana wangu, njooni, njoo, njoo, njoo. Unaona? Hapo vipi? Unaona?
Ndugu zangu, mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii nikiwa na afya na uhai, lakini sote kwa pamoja tukiwa na furaha ya kufika hapa kusikiliza viongozi wetu. Lakini nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama pendwa, chama ambacho kinapambana kuleta mabadiliko ya chanya ndani ya Tanzania, ukianzia ngazi ya taifa kikiongozwa na mwenyekiti wetu ambaye pia ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiongoza kamati kuu na halmashauri kuu, ambapo waliniteua wakaona mimi nafaa kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Kyerwa. Lakini pia naishukuru kamati ya mkoa na halmashauri kuu ya mkoa. Alafu narudi nyumbani kwa mzee wetu, baba yetu mzee Daniel akiongoza kamati ya wilaya na halmashauri ya wilaya, ambao wao waliona nafaa wakanipendekeza kwamba huyu tunataka awe mgombea wetu kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kyerwa. CCM oye! Viongozi wetu oye! Baada hapo, naomba niwashukuru ndugu zangu wana Murongo Amsheshe, nimbasima mno kwa sababu nyie ndio mlifanya ukaonekana na viongozi wangu kwamba nafaa, baada ya kunipigia kura za kutosha na kunisupport kuanzia mwanzo mpaka leo hii. Lakini nawashukuru sana kwa leo mmejitokeza mapema sana kuja kutusikiliza hapa.
Mmeacha kazi zenu, leo ni Jumapili, mngetaka mpumzike, lakini mkasema hapana, tuna mtoto wetu, tuna kijana wetu Mzungu, nataka tumsikilize. Ni masima muno omkama na makunda CCM oye! Sasa najua hapa tuko wengi, kuna wanachama wa Chama Mapinduzi, kuna wengine sio Chama cha Mapinduzi, na mimi napenda kutumia kauli mbiu ya kwetu mpya, tukisema Kyerwa mpya, Kyerwa mpya, Kyerwa mpya, kwa sababu naamini sote tunataka kupata maendeleo yaliyokuwa ya kweli, na maendeleo ya kweli yanaletwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Mimi niko hapa kuomba kazi. Umenichagua kura za maoni, sasa nakuja rasmi. Halmashauri kuu imenirudisha kuwa mgombea, narudi kwenu kupiga magoti kuwaomba. Sasa nakuja kuomba kazi rasmi, mnitume nikafanye ile kazi, kwa sababu naamini sote kwa pamoja mioyoni mwetu tunajua tunahitaji mabadiliko ya kweli ndani ya Kyerwa, ndani ya Murongo. CCM oye! Nsekela oye! Changamoto zetu tunazozijua ziko nyingi. Miaka 40 iliyopita Kyerwa yetu ina miaka 15 toka imekuwa wilaya, lakini nchi yetu ina miaka karibia 64 ya uhuru, lakini bado tunaona kuna changamoto ambazo zinahitaji nguvu kubwa ya msukumo ili ziweze kutatuliwa. Tukianza na changamoto kubwa sana ya maji. Murongo hapa maji ni changamoto. Uongo ukweli? Nimeia amaizi ntugaulizo uko. Akina mama dada zetu wanateseka na ndoo kichwani, na Mheshimiwa Rais ana mkakati mkubwa sana wa mradi mkubwa wa kuweza kuwatatua ndoo kichwani akina mama na dada zetu. Mzungu anaenda kufanya nini? Ukimpigia kura Nsekela anaenda kufanya nini? Nsekela anachoenda kufanya ni kuweka msisitizo, kufuatilia na kuweka msukumo ili mradi huo ufike kwetu, tuguse akina mama ndoo zitoke kichwani. Sawa sawa. Lakini tukija kwenye swala la miundombinu ya barabara, sisi mpaka leo ni vumbi. Lakini mama yetu Dr. Samia na Chama cha Mapinduzi ameliona na amesikia kero zetu. Barabara zetu kuu hii hapa na nyingine kutoka Mgakorongo wapi Rwambezi mpaka Murongo, zote zimeingia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka huu. Kwa unachoenda kufanya ni mzungu kumpigia kura tarehe 29 ili aende kuweka msukumo na kuzifuatilia kuhakikisha ndani ya uongozi wetu wa miaka 5 tunapata barabara ya lami. Na hilo mzungu ninaliweza na niko tayari na nitafanya kazi usiku na mchana kufuatilia na kuhakikisha tunapata ufumbuzi huo wa miundombinu. Lakini bado tutakaa na mamlaka inayohusika TARURA kuhusu barabara zetu ambazo hazipitiki za vijijini, ili tuweze kukaa chini tuzifanyie kazi na zenyewe zipate ufumbuzi ili tuweze kufika mpaka mtaani, kwa sababu tunachoenda kufanya sisi, mimi uongozi ambao nautaka, ambao nimeuomba, na inaenda kuleta uongozi shirikishi. Sawa? Tunaanzia ngazi ya taifa, tunashuka mpaka kwenye shina. Mkishanituma tarehe 29, nikienda nikaapa, narudi hapa tunakaa kama hivi tunakaa. Changamoto najua ziko nyingi, zingine nazijua, zingine sizijui, lakini tunataka tukae na zile za ndani zote tuziweke mezani. Mzungu tumekuchagua, tunaanzia hapa, tunaenda hii, tunaenda hii, moja moja tunazitatua kwa kushirikiana na uongozi mzima kwenye shina, serikali na vijiji vyote mpaka wilaya na taifa, mpaka tuhakikishe maendeleo tunayotaka kwa wote yamepatikana ndani ya Mrengo, ndani ya Masheshe, ndani ya Msheshe hapa, ndani ya Kyerwa nzima. CCM oye! Bado kuna changamoto ziko nyingi. Kuna changamoto ya NIDA. Huku najua mpakani NIDA ni shida sana. Lakini kwa nini? Ndio maana tumeomba hii kazi kuhakikisha kila anayestahili kupata kitambulisho cha taifa apate kitambulisho cha taifa, kwa sababu tumesoma ilani na Mheshimiwa Rais mama yetu ameahidi, cha kwanza ameahidi bima kwa watoto, akina mama, wazee. Ameahidi bilioni 200 kwa ajili ya biashara ndogo ndogo ya kati na viwanda vidogo vidogo. Ameahidi ajira kwa walimu, ameahidi ajira kwa wafanyakazi katika sekta ya afya. Lakini vile vitu unavipataje bila kuwa na NIDA? Unasikia? Tunachoenda kufanya sisi ni kuandaa wilaya yetu, kuandaa ndugu zetu Wanakyerwa, Murongo mpakani, Wale wanaostahili kupata NIDA wapate NIDA kwa haraka zaidi, ili ile mikopo ikitoka ambayo ameahidi Mheshimiwa Rais, uwe tayari kupata ile mikopo, ili bima ikija tusiteseke tena kwa unaenda kuomba nataka NIDA, NIDA uwe nayo. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kufanya ni kuhakikisha tunaongea kwenye ofisi zinazohusika, kuzileta huku, wakae hapa, na ofisi ya mbunge itakuwepo kama tulivyoahidi kwenye kutafuta kura za maoni kwamba tutapata ofisi ya mbunge kata na mimi tarafa ya Murongo tutaweka ofisi. Ofisi itasimamia kuratibu na kuhakikisha kwamba ndugu zetu wana Murongo wanaostahili kupata kitambulisho cha NIDA wanapata. CCM oyee! CCM oyee! Lakini vile vile tukienda kwenye ajira ambazo Mheshimiwa Rais ameahidi ajira 5,000 katika sekta ya afya, tuna kituo chetu cha Murongo, kituo kikubwa kinahudumia tarafa nzima, lakini tunajua kina changamoto, embazi terimu abahudumu ni bake teros janjabo. Lakini tunashukuru vile vile kwa sababu sisi kazi yetu ni kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Amenikabidhi mwenyekiti, na kwenye ilani imeandikwa tayari kituo chetu cha Murongo cha afya twenda kujenga kijanjabo. CCM oye! Ndio maana nimerudi kwenu ndugu zangu kuwapigia goti, kuwaomba, naomba mnitume 29 weka tiki. Mungu ajalie nifike pale nikiapa. Safari ya kwanza ni hapa. Nakuja kuwashukuru, lakini kazi imeanza. Tunakaa mezani, kuna nini, kuna nini, kuna nini, tunashirikiana kwa pamoja. Maendeleo ni ya watu wote, mkikaa pamoja mkayaongea, mkatafuta ufumbuzi. Siwezi kufanya kazi mimi peke yangu, lazima mniambie shida za hapa, tuzipeleke zinakohusika, zinazosovika sisi tutazifanya, ambazo hatuziwezi tunapeleka kwa mamlaka inayohusika. Kikubwa ni kwamba mambo yasonge, mambo mazuri, kila mtu mwanakyerwa aguswe na maendeleo ya nchi. CCM oye! Kyerwa oye! Ndugu zangu, mimi nawapenda, nawapenda sana, najisikia furaha sana napokuwa na nyie. Kikubwa nachokiomba, naomba Oktoba ikifika tunyanyuke, tupige kura, alafu mambo mengine mwachie mzungu akafanye kazi mlionituma. Nitafanya kazi usiku na mchana kwa kushirikiana na nyie, mdomo kwa pua, tunakaa tunaongea mpaka shida zetu tuzitafutie ufumbuzi. Tunataka tuone Kyerwa yale mazuri ambayo tumeona Ulaya, mazuri tunaona Dar es Salaam, na sisi tuyaone kwetu, kwa sababu tunastahili kuyapata. Wako na Mungu. CCM oye! CCM oye! Baada ya kusema hayo, niseme nawapenda sana, niko tayari kufanya kazi usiku na mchana. Nitawapa ushirikiano wa kutosha kuanzia ngazi ya shina mpaka taifani. Naombeni kura zenu zote za ndio. Oktoba tunaomba kura tatu, tunasisitiza kura tatu, ili Mheshimiwa Rais akiangalia hivi anaona kijani mpaka amsheshe. Aone nini? Aone nini? Mpaka amsheshe. Mama yetu anatupenda sana, anatupigania usiku na mchana kutuletea maendeleo. Naomba tusimchanganyie rangi yoyote tofauti na kijani. Tunazima zote, tunawasha nini? Tunazima zote, tunawasha nini? CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Nsekela oye!
Penda demokrasia, superwoman. Wete wenyewe waje wayaone maendeleo anayoyafanya, wete wenyewe waje wayaone, wajue kwa nini tunampenda sana. Huduma za afya bure kwa nafuu, treni mwendo kasi